Ikiwa ni siku kadhaa zimepita tangu mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini Mwita Mwikwabe Waitara kuonekana akilia, na tukio jingine alionekana akitoka nje ya bunge kuashiria kutoridhishwa na majibu ya serikali, jambo ambalo lilitafsiriwa na spika wa bunge kuwa ni kukiuka kanuni za bunge. Kufuatia hayo yote na mengine, Ayo TV tumempata kwenye interview ili kujua sababu za yeye kulia, na ametueleza kiini cha mgogoro katika eneo la Nyamhongo na mgogoro kati ya hifadhi na wananchi, ambavyo ndivyo vilimfanya amwage machozi. Kwa nini ikawa Tarime Vijijini sio Ukonga kule ukabaki kufanya kazi kule kule?
Mimi ni mtu wa Tarime Vijijini na nilifikiria tangu zamani kuwa mbunge wa Tarime tangu mwaka 98, nilikuja nikajaribu mwaka 2010 na baadaye nikaenda Ukonga. Kwa hiyo kuwa mbunge wa Tarime Vijijini ilikuwa ni ndoto yangu. Kwa hiyo mimi ni kutimiza ndoto ile ambayo nilipanga kwamba ingeweza kutokea, na kwa sababu ni nyumbani, hata kama nikiwa popote bado umri ukienda, hata siku haupo utaenda kupumzishwa kule. Kwa hiyo nilidhani kulikuwa na potential. Mimi nimezaliwa pale, nimekulia mjini, nimekuja tu ukubwani. Kwa hiyo nafahamu kwamba eneo hili likisimamiwa vizuri, Tarime ni eneo ambalo lina ardhi yenye rutuba, karibu kila zao linastawi. Lakini pia kuna rasilimali nyingi, tuna mpaka mkubwa pale wa Sirari, tuna hifadhi ya Serengeti, tuna madini pale katika eneo la Nyamhongo na maeneo mengine. Kwa hiyo hizi rasilimali nilitamani siku moja kuzisimamia na kuzisemea, ndio ilikuwa plani yangu. Lakini pia wakati nikiwa Ukonga, maana yake nilikuwa naenda nyumbani naona kwamba kinachofanyika sicho kinachofanana na hali halisi ya eneo lile. Kwa hiyo nilitamani kupeleka mabadiliko Tarime, na ndio kazi ambayo nafanya mpaka sasa. Yeah.
Lakini inasemekana baada ya kwenda Tarime Vijijini kama mnavutana na aliyekuwa mshindani wako.
Kwanza hana uwezo huo, na ndio maana nikamtoa, na kama anajiandaa bado anakaribishwa. Lakini watu wa Tarime wenyewe wanaweza tu wakasema kwamba wakati yeye anaongoza miaka 5 iliyopita hali ilikuwaje almost kwenye sekta mbalimbali, lakini pia sasa ndani ya muda huu almost miaka 3 hali ikoje. Kwa watu wenyewe wanaweza kuzungumza, sababu ni vitu ambavyo vinawezekana. Alipata fursa akaongoza miaka 5 na mimi nipo sasa miaka 3. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa sana ya kiuongozi, ya mahusiano, ya miradi ya kijamii, uelewa wa wananchi, ushirikishwaji, presence ya mbunge jimboni. Viwango vyangu ni vya juu sana, hawezi kunifikia.
Lakini inavyosemekana kuwa ulipoka ushindi kule.
Kama unaweza kupoka ushindi yeye, kwa nini asipoke ushindi? Si alikuwepo na yeye, kwa nini asipoke ushindi? Au kwa sababu uchaguzi unakuja, tutapimana pia na uchaguzi ujao.
Tayari kukabiliana naye.
Vibaya mno.
Okay, sawa. Imeonekana kuna matukio mawili ambayo yamefanyika ndani ya bunge na moja likiwa nje ya bunge. Ulimwaga machozi kwa kuumia kile ambacho wamefanyiwa wananchi wa kule jimboni kwako, lakini ulilazimika kutoka nje ya bunge kwa kuonesha kwamba haukuridhika na majibu. Hii ni ishara gani? Kwamba ukiwa na hasira ndo maamuzi yako?
Kila mtu ana watu tumeumbwa tofauti. Kuna mwingine akichukia anapigana, kuna mwingine akitoa machozi anapata relief. Na mimi ni utaratibu wangu kwamba nikiona jambo ambalo limenikera kwa kiasi ambacho sina cha kufanya, inaweza kuwa ndio njia ambayo ya kupata ahueni. Mimi nilizungumza na bahati nzuri, mimi yote nafikiri ya unajua, kama kwa mfano kule Tarime, kule kwangu kule, nilikuwa naona yule mkuu wa mkoa anafanya kitu ambacho ni tofauti, kwa sababu changamoto ipo na changamoto hiyo inatakiwa itolewe majibu au ifanyiwe ushirikishwaji, na anaweza kufanya lakini hafanyi. Lakini pia wakati ule nadhani ilikuwa ni miscommunication, kwa sababu mimi napokuja kuuliza maswali hapa, mimi natoka Tarime na muda mwingi nipo jimboni, kwa tunawasiliana. Kwa huenda kuna kitu nakijua informally, ningetaka sasa hili jambo liwekwe kwenye formal, kwamba wameniambia hivi labda nje ya kikao, sio? Je, nikipitia waziri nikauliza, sasa watawasiliana watoe kitu ambacho ni formal ili niwe najibu. Sasa ndio kilichotokea hapa. Lakini mambo yetu tumekuja kufanya kazi, tunasema kwa mfano pale kulikuwa na shida kubwa sana, tension ilikuwa ni kubwa sana. Utagundua hata wakati tulikuwa tunahojiana, hata mahojiano yangu yakawa sawa na haya sasa hivi. Hata huko bungeni michango yangu ilikuwa tofauti, kwa sababu huwezi kuja kuwa na amani hapa wakati watu ambao wamekutuma, watu ambao wamekuwakilisha, unaona wanaonewa na hawatendiwi sawa sawa.
Sasa nashukuru kwamba serikali imenisikia na waziri wa maliasili amethibitisha alipoenda kule aliona mambo ambayo anazungumza kwamba kweli kuna shida pale. Kuna ng'ombe za watu zimepotea, lakini pia kuna wajane katika eneo lile. Na wengi hata kama ni wanyama wakali, mambo ya ugomvi na wahifadhi aligundua. Ndio maana akatoa ile kauli moja tu. Ina maana angeenda zamani watu wangepona mapema zaidi. Lakini ameenda ametoa kauli, sasa hivi hali imetulia kule. Sasa hivi nazungumza kule kwamba watu wale wenye michere ni muda mrefu walikuwa hawajalipwa. Sasa leo waziri ameita watu wa mgodi, ameita watu wa madini, ameita watu wa ardhi, wamekaa hapa wiki mbili wanajadiliana na amekubali kwamba mwezi huu wanaanza kulipa fedha. Sasa mimi ndio kazi yangu hiyo, kwamba changamoto za watu zifanyiwe kazi. Lakini pia katika mjadala huu ilipelekea Mheshimiwa Waziri Mkuu kutoa kauli nzito sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu kupitia maagizo ya Spika alienda akafanya utafiti kupitia watu wake, akatoa kauli bungeni ya kuonyesha kuna migogoro ya ardhi, kuna matatizo katika hifadhi zetu za taifa, lakini pia kuna malalamiko ya wananchi na kuna mifugo ya watu imetaifishwa pia kwa sheria zetu tulizonazo. Sasa ile pia inaonyesha kwamba kwa hiyo shida ni kubwa. Kwa hiyo haya mambo yakifanywa kazi, maana yake kila mtu atakuwa na amani. Ili uwe na amani ni pale ambapo unapokuwa changamoto zako zinafanywa kazi. Na mbunge huwezi kuwa na amani hapa kama watu kule. Kwa sababu haya yanayozungumza hapa bungeni ndio mambo ukirudi jimboni utaulizwa. Watataka majibu kwamba ulikuwa bungeni, tuna changamoto hapa ya fidia imefikia wapi? Sasa nitawaambia inafuata taratibu kidogo, mtalipwa. Watakwambia tuna mgogoro hapa na hifadhi. Kauli ya serikali ni serikali kupitia waziri mwenye dhamana ametoa kauli na wanakuja mwezi wa 7 kuja kuzungumza na nyie kuangalia nini kifanyike ili mradi hifadhi iendelee kuwepo na wananchi waendelee kuwa na amani ya kufanya kazi, lakini pia kuendelea kutunga mkono. Hauwezi kukaa kimya hapa wakati unajua kwamba kwa sababu wale wakikasirika maana yake hawakungi mkono.
Waliokuwa na mtazamo hasi kuhusiana na hilo, kwako ilikuumiza kiasi gani, au pengine kwa upande wa watu ambao walikuwa na tafasiri tofauti?
Sasa mimi siwezi kufanya kazi ya uganga wa kienyeji hapa. Sasa watu ambao mimi siwajui ni akina nani, walikuwa na maana gani. Mimi nimezungumza upande wangu kwamba mimi nilikuwa na hasira kweli, na hasira kwa sababu ya matatizo ambayo nilikuwa nayo katika jimbo langu, kuna changamoto. Lakini namshukuru Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo na maeneo hayo yamezingatiwa na yanafanywa kazi. Kwa maana nyingine mimi zile hasira zangu zimeisha. Labda itokee jambo lingine tena hapo katikati. Sasa hao mwingine kama kila mtu alikuwa na tafsiri yake, hata wapinzani wangu wanaweza kaigeuza tu miguu chini kichwa juu wakageuza, inawezekana. Lakini mimi kwamba mimi nikiwa na hasira huwa natoa machozi, wala sio mara moja, sio mara mbili. Yeah.
Turudi kwenye lile jambo ambalo limekuwa likizungumzwa sana kuhusiana na migogoro ya ardhi kule ambako unapazungumza mara kwa mara, hasa pia katika eneo la Nyamongo. Kwa nini limekuwa limechukua muda mrefu na umefurahi mkuu wa mkoa kutolewa kule kuwekwa mkuu wa mkoa mwingine? Kwani kuna maslahi gani kule?
Kimsingi mimi sijafurahi mkuu wa mkoa kutolewa au kutokuwepo, kwa sababu mimi nilionyesha changamoto ambazo zilikuwepo za kimahusiano, za kiutendaji, za kiusimamizi na uwezo pia wa kiongozi, kwa sababu eneo ambalo lina matatizo tunatarajia kiongozi akienda mahali aonyeshe njia namna kutatua changamoto. Yule alikuwa hayupo tayari kusikiliza, alikuwa anatumia nguvu kubwa kuliko akili. Sasa katika mazingira hayo ilikuwa ni lazima niseme kwamba hapa kuna shida. Sasa kwa sababu nimesema mamlaka kasikia, mimi nashukuru, namshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu pia ndo kazi yake kikatiba. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kusema hapa kuna tatizo. Lakini jambo la pili, kwa maana ya Nyamongo pale, ule mgogoro mimi nimeukuta. Hata yule nasema ni rafiki yangu alikuwepo. Ule mgogoro maana yake kulikuwa na eneo pale. Eneo la wanaita Nyamichere na eneo la Mlwambe. Maana yake mgodi ulionyesha nia ya kutoa eneo lile kama sehemu ya kupanua mgodi. Sasa katika kutoa eneo lile, baadaye walipofanya tathmini wakasema gharama imekuwa kubwa. Yaani wakati wanataka kulitaka ile eneo, maana yake watu waliendeleza maeneo yao. Sasa walipoendeleza kuja kufanya tathmini, ikaonekana gharama ni kubwa ya kulipa fidia, na afadhali wakaanza kuchimba underground. Sasa hiyo maana yake kulikuwa na mgogoro hapa na pale. Mnaleta kiasi kinakuwa labda kidogo, hawa wanataka fidia, huyu anasema ni kifuta jasho. Kwa hiyo katika namna hiyo kabidi ikachukua muda mrefu zaidi. Lakini tumekubaliana so far so good. Namshukuru Mheshimiwa Waziri Dr. Biteko, tumefanya mazungumzo hapa juzi, wale watu wa mgodi wameitwa kuja hapa, tumekubaliana kwamba ndani ya mwezi huu eneo la Nyamichere na Mrwambe litalipwa fidia, no italipwa kifuta jasho, sio fidia, kifuta jasho. Tulikuwa tunahangaika kwamba formula gani itumike. Kwa waziri alilazimika, waziri wa madini Dr. Biteko alilazimika kuwatuma wale watu wa ardhi, kwa maana mdhamini mkuu wa serikali Chief Value, alafu akae pamoja na watu wa madini na mgodi wenyewe walikuwa hapa almost wiki zote mbili walikuwa hapa. Kwa hiyo ameshatengeneza formula, imebaki sasa kwenda kuipeleka taarifa kwa mkuu wa wilaya na wananchi washiriki, kwa sababu pia kuna majina kama 3100 hivi. Zaidi ya 3100. Sasa majina yale lazima yawe verified. Nani hasa ni mtu ambaye anapaswa Kulipwa hicho kiwango halafu liende kufanya malipo. Lakini angalau kwa hatua sasa wapo kwenye hatua kufanya utaratibu wa kwenda kulipa, na tumekubaliana mwezi huu usiishe kabla kwanza ulipaji. Inaweza kuchukua muda kwa sababu ni kuverify, lakini zoezi linafanyika.
Mambo gani ambayo Mwita Waitara anaweza akajivunia kwa Tarime Vijijini ndani ya huu muda mchache ambao amekuwa kwenye nafasi ya ubunge akiwakilisha wananchi wa kule?
Kwanza hata yenyewe ya kulipa kifuta jasho itakuwa ni hatua kubwa, kwa sababu ni mgogoro ambao umekaa sasa miaka 12 tangu miaka 11 sasa. Kwa hiyo maana yake sasa hiyo itasaidia pia, ni sehemu ya hatua kujivunia, kwa sababu kama watu walikuwa wanalalamika muda mrefu wakilipwa, mimi kwangu itakuwa ni mileage, itakuwa nimescore kwenye point hiyo. Lakini pia tumekuwa na mgogoro pia wa hifadhi ya Serengeti na wananchi, na mwenye mgogoro ambao umekuwa muda mrefu. Hili na lenyewe pia tumekuwa na mvutano hapa ambapo pia tulikumbana na mkuu wa mkoa, lakini Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo, waziri mkuu akatoa kauli, waziri ameenda pale, ameweka hali ya utulivu katika eneo lile, na tumekubaliana kwenye bunge lilikisha mwezi wa 7 wataenda kuangalia ile mipaka na kuangalia eneo gani na kitu kinaweza kufanyika ili wananchi waweze kunufaika. Kule kuna wafugaji na kuna wakulima. Hiyo na hiyo pia ni achievement, kwa sababu miaka yote hiyo walikuwa wanagombana, lakini haikuwahi kutoka kauli ya serikali. Kwa sasa waziri ametoa kauli na kule kumetulia. Lakini pia tumeshazungumza pia na waziri wa fedha. Kule kwangu kuna shida ya ufanyaji wa biashara. Ile forodha iliyopo pale kwa maana ya mpaka, wanaruhusu tu watu ambao wanafanya bidhaa biashara kwa bei ya jumla. Hawa wachuuzi wadogo wadogo, mtu anataka simenti, unataka mbolea na nini, kutoka Kenya kumekuwa na usumbufu. Lakini tumekubaliana pia wamechukua hatua. Waziri mkuu ametuma timu pale, wamefanya mazungumzo, angalau sasa hata simenti kutoka Kenya ilikuwa ni shida sana. Sasa hivi unaweza kaingiza simenti na ukalipa kodi na ile migogoro imepungua pungua. Tumependekeza pia maeneo baadhi ambayo unaweza kuweka forodha ndogo. Kuna umbali mrefu karibia kilomita 100 unatembea kwenda na kurudi kwa mzigo mdogo, mtu ataona kama ni hasara. Kwa hiyo maana yake anakwepa, anafanya magendo, anapita njia za uchochoroni, na kwa namna hiyo serikali inakuwa inakosa kodi. Hii na yenyewe pia serikali imeahidi kwamba inafanya kazi na waziri wa fedha alienda pale. Hayo yote ni sehemu ya maslahi. Lakini hata hii fedha ya mgodi, ukiacha changamoto za fidia na kutoa maeneo ya watu, pia kulikuwa na shida ya namna ya kupata zile fedha CSR, fedha ya uwajibikaji katika jamii, namna ambavyo ilikuwa inaanza kupatikana ili iende kwenye miradi ya kijamii. Watangulizi wangu hawa wao, ile fedha ilikuwa inatolewa kwanza, inatumia eneo dogo zaidi. Sisi tumepeleka hoja baraza la madiwani, tumekubaliana mimi na kata 26 kwa ile fedha sasa hivi angalau kila kata inanufaika, utakuta kuna mradi wa maendeleo ambao unafanyika. Hiyo pia yenyewe ni jambo ambalo halikuwepo, ni jambo jipya kwenye uongozi wangu kwamba angalau leo unaweza kaenda kata zingine za nje ya mgodi wa Nyamongo ukajikuta kwamba watu wanapata miradi ile, na hilo zoezi ni endelevu. Ule mgodi vijana wengi walikuwa wapati kazi mle ndani. Kwa hiyo sasa hivi utaratibu umewekwa, unapitia kwa mwenyekiti wa kijiji anakutambulisha na vijana wanapata ajira. Lakini pia kwenye mgodi mle vyakula vingi vilikuwa vinatoka Arusha na maeneo mengine ya mbali. Sasa hivi sehemu kubwa ya vyakula mle ndani vinatoka ni loko kwenye eneo husika. Lakini pia vikundi vya wajasiriamali, akina mama, vijana walikuwa wapati kazi. Sasa hivi wanapata kazi kwa maana ile huduma ya subcontractors. Hata kodi, makampuni mengi yalikuwa Dar es Salaam, yalikuwa Arusha, yale makampuni mengi yamerudi pale na wanalipa kodi service levy kwa ajili ya halmashauri. Kwa hiyo maana yake makusanyo sasa yamekuwa ni makubwa zaidi. Lakini pia tumepata miradi mingi ya maendeleo. Nilikuwa na shida barabara kubwa sana kutoka Tarime kwenda Mugumu Serengeti, lakini Mheshimiwa Rais Mama Samia ameleta fedha pale, tumepata kilomita 25 kwa kiwango cha lami kutoka hapa Mugabiri mpaka Kuinogo Nyamongo. Maana yake hiyo ni eneo ambalo mvua ikinyesha ulikuwa huwezi kwenda mjini. Itakuwa ni ukombozi mkubwa sana kwa huduma za kijamii, ukombozi mkubwa pia kwa maana ya watu wangu pale kupata kwenda mjini na kurudi, na kwa hiyo shughuli za uchumi zitaongezeka katika eneo hili. Lakini pia tumepata mradi wa maji wa kutoka Ziwa Victoria utaenda mpaka Sirari, tumependekeza uende mpaka Nyamwaga, uende mpaka Nyamongo, karibia bilioni 138, na mkandarasi wa Kichina yupo site na kazi inaendelea kufanyika. Tuna miradi midogo midogo pia ya maji karibu kila maeneo yapo. Tumepata fedha ya elimu, tuna fedha shilingi bilioni 1, tunajenga shule Nyasalicho sekondari ambayo itakuwa ni high school. Watoto wameshaanza kwa hatua kwanza, tuna form 1 na form 2 pale. Lakini tumejenga shule ya Bukire sekondari milioni 470 ambayo imekuja. Tumepata madarasa karibia bilioni 2.6 ambayo yamejengwa katika jimbo la Tarime Vijijini kwa kipindi hiki. Lakini pia tumepata fedha ya barabara. Sasa hivi kwenye jimbo langu ni eneo ambalo mvua ikinyesha kwa na shida, lakini karibu kila mahali kuna mawasiliano ya barabara na unaweza ukapita angalau wakati wa mvua, kitu ambacho kwa kweli kimekuwa ni historia. Tumeondoa mitambo sisi, tumeagiza.
Pata kibali cha baraza madiwani na ofisi ya waziri mkuu imetupa kibali cha kununua mitambo ya barabara. Maana kunakuwa na grader na compactor inakaa makao makuu ya halmashauri pale. Hata mheshimiwa diwani au mwenyekiti wa kijiji au mwenyekiti wa kitongoji au mdau wa maendeleo anaweza akachangia mafuta na barabara zikaweza kuzibuliwa. Mimi nimepata fedha kujenga halmashauri mpya ya Nyamwaga. Tumepata fedha shilingi bilioni 2.9. Nadhani kabla mwaka huu hujaisha tutakuwa tunatumia kwenye jengo la halmashauri la kwetu. Tumepata fedha ya kujenga mochwari, tumepata fedha ya kujenga ICU ambayo imekamilika standard kabisa. Tumepata hizi x-ray machine almost 2 kwenye jimbo, tumepata ambulance na nyingine mbili zinakuja. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo karibu kila sekta kuna hatua ambayo inafanyika. Hata ajira za watumishi. Mwaka jana tulipata walimu, tumepata mwaka huu walimu wa sayansi na sekta ya afya, madaktari na manesi wamepatikana, na fedha ya kununua madawa na vifaa tiba vimepatikana. Hatujapata 100%, lakini angalau changamoto ambayo ilikuwa pale imeweza kupungua kwa sasa.
Hauoni kwa hayo yote uliyoyafanya kwa kipindi hiki kifupi kwenda miaka 5 inatosha kabisa uache alama kwa jimbo la Tarime Vijijini?
Of course, kwa sababu hata hivyo unajua siasa sasa hivi imebadilika pia. Na ndio maana akasema unapokuwa kiongozi ni vizuri yao yameonekana ambayo yanafanya. Na hayo yanafanya lazima yawe pia yana connect na wananchi wale. Ndio maana akasema mimi nimejiandaa kushinda uchaguzi ujao mapema. Na hizi ndio sababu za kushinda uchaguzi. Kwamba ulienda mahali hakukuwa na barabara, sasa kutakuwa na barabara inapitika hela. Hakukuwa na maji, eneo unakuta kuna maji. Kuna maeneo hakukuwa na shule, sasa tumejenga shule. Kuna maeneo ambayo hakukuwa na darasa, darasa limepatikana. Sasa hiyo ndio kazi ya mbunge na kuondoa changamoto zilizopo. Sasa tukapanda kwenye uchaguzi wa mwaka kesho serikali za mitaa, maana yake napoenda kumnadi mwenyekiti wa kijiji au mwenyekiti wa kitongoji, angalau lazima kuwa na kitu ambacho unajivunia kwamba nipeni huyu kupitia Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wakati tulikuwa na uongozi tuliweza kuondoa changamoto hii. Vivyo hivyo uchaguzi ujao 2025, ndio maana akasema itakuwa ni bahati nzuri kwamba kama atakuja mtu ambaye alikuwa mbunge pale na mimi nilikuwa mbunge, watu tumekaa miaka mitano mitano, kila mtu ataonyesha sasa wakati wako ulifanya nini na mimi hapa nilifanya kitu gani. Then wananchi wenyewe pia wataweza kupima kwamba nani anafaa kuendelea kuwatumikia, kwa sababu wananchi ni wao, si kwamba hawataki sura ya mtu. Na hasa hata Watarime wanataka mtu wa kazi na mtu wa kuweza kuwatetea, lakini pia sio maneno maneno tu, vitu vinaonekana. Kazi ambayo kwa kweli namshukuru Mungu nimepata support ya serikali, Mheshimiwa Rais ameleta fedha na kwa kweli kuna kazi inaendelea.
Umejiwekea muda gani baada ya kutumikia nafasi hii kwa ajili ya kustaafu endapo ukipata muda huo?
Hilo mimi siwezi kulisema kwa sasa. Kwa sababu kwanza unaweza ukawa unafanya kazi nzuri wananchi wakakuchoka wenyewe. Unaweza ukapata ukaamua mwenyewe kustaafu. Unaweza ukastaafu kwa ugonjwa. Kwa hiyo kuna vitu vingi. Kwa sasa target yangu ni kuendelea kuwahudumia watu. Lakini mimi siwezi kuhudumia watu mpaka wanichoke, hapana. Mimi na target yangu kama nilivyokuonyesha kwamba kwa muda huu kuna mambo yamefanyika. Mimi ikifika mahali nikaona kwamba kuna mtu mwingine ambaye anaweza kufanya zaidi ya kwangu mimi, lakini pia nikawa na alama ambayo nimeacha kwenye jimbo, naweza kuamua kuachia ngazi. Kwa hiyo huwezi kulisema leo au kesho, huwezi kujua. Unaweza kusema nitastaafu baada ya term moja ukajikuta unatamani kuendelea. Kwa hiyo pia ile yule mimi nasema kwamba huduma kwa wananchi na utashi wa wananchi na mapokeo ndio na afya yangu pia na umri wangu itaamua nihudumie watu wangu kwa kiasi gani. Kama ataendelea kuniunga mkono, maana yake naendelea kuwahudumia mpaka hapo nitakapokuwa sasa nimefika mahali panatosha. Kama haitakuwa na fursa pia ataingia mtu mwingine, kwa sababu najua kwamba kuna muda nitakuwa mbunge na kuna muda sitakuwa mbunge. Kwa hiyo najiandaa tu kisaikolojia.